Wenyeji wa eneo la Kisii wangali kwenye hali ya hofu kuu baada ya maiti ya mama mmoja kupatikana baada ya kuuawa na mumewe. Inadaiwa mume huyo aliweza kutekeleza kitendo hicho cha kinyama mbele ya watoto wake wenye umri wa kati ya miaka 3 na miezi 6 mtawalia. Wenyeji waliokuwa na ghadhabu walimshambulia mwanaume huyo ambaye ilibidi polisi waokoe hali. Kijiji cha Bogeka, eneo la Kitutu Chache, kaunti ya Kisii. Hali sio hali hapa baada ya maiti ya Bi Lilian Kemunto kupatikana na ikadaiwa kuwa mumewe alihusika na mauaji ya mkewe na kisha kuwapigia polisi simu akidai kuwa watu wasiojulikana walikuwa wamemuua mkewe, lakini inadaiwa kuwa ni yeye aliyehusika na mauaji hayo. Wenyeji waliojawa na ghadhabu hawakusubiri sheria kuchukua mkondo, bali walichukua sheria mikononi mwao. Walichoma boma lao, hakuna kilichosazwa, wakilenga jamii nzima ya jamaa aliyotekeleza mauaji.
Katika hii helia, huyu msichana wangu wakati walikosana na huyu bwana wake, alikuja nyumbani tukakaa, alituambia kwamba kijana hakuna pangi anakunywa huku nyumbani. Sasa sijui hata tulimkataza asikuje katika hii boma, lakini kwa ajili ya mapenzi, unajua mapenzi huwezi kuongea juu ya mapenzi sana. Watu walikuwa wanapendana kweli, ingawaje alikuwa anakunywa pombe hata na hiyo nini sigara yake hiyo kubwa.
Shambani pia mimea ilikatwakatwa. Hayo yote wakililia mauaji ya mke ambaye amedaiwa kuwa katika ndoa yenye shida nyingi kwa kipindi cha miaka 5. Babake jamaa aliyetekeleza hayo hakusazwa, na ghadhabu ya wenyeji alishambuliwa eneo lake la biashara, mamake akibahatika kutoroka. Inasemekana mara kadhaa wazazi wamejaribu kuingilia ugomvi wa kinyumbani kati ya mtu huyo na mkewe. Mwathiriwa anasemekana alikuwa mara nyingi akitoroka nyumba yake kutokana na vichapo vya mumewe.
Matatizo yao tumeshazungumza mambo yao na wazazi wake wameshatoka nyumbani, tumekuja hapa tumeketi tumezungumza juu ya huyu kijana. Huyu kijana tabia zake na roho yake ako juu sana.
Sio mara ya kwanza kwa kisa kama hiki kuripotiwa. Kwa siku za hivi karibuni wanaume wameripotiwa kuwaua wapenzi wao kila ugomvi unapozuka nyumbani. Kisa cha Kisii sasa kinawaacha watoto wachanga wa miaka 3 na miezi 6 mtawaliwa mayatima kwa mama.